Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Hapo sio kwao. Ni Tanzania ambao Simba wana ile wamevaa wenyewe. Na sisi Simba wala tulingi bro. Niingie sio makundi, siku na nusu na robo tulingi. Naomba nyinyi watu wote mkawahoji waandishi wa habari. Vituo vyote vya redio, yote mkawahoji kesho. Vipi kuhusu Simba? Imekuwaje tena? Oh, sisi Simba kwa mbali wanafungwa nyingi. Waandishi wa habari hao. Tukwambia Simba kubwa. Ndio maana mechi ya majirani. Sawa, namba 6 alikuwa nani? Nyoni. Sababu gani? Walisema hii timu ina wazee. Tukwambia watoto wazee. Umeona hapo sasa? Kanuti, simama Kanuti. Utavaa leo Kanuti. Utavaa hiyo makusudi na kusu. Leo utavaa au utavaa leo. Kwa sisi Simba tunaamua. Jamii acheze hii, ile acheze. Bro, mkubwa. Tuambie.
Na kitu moja batu ba ebite lelo na likole ba journaliste ba
Habari.
batu baliongea sana. Oh, hii machi Simba haina goalkeeper, Yu goalkeeper wao tulimuona machi na Uto anatema sana football.
Mkubwa, ndio hapo hapo.
Sasa leo kila mtu ameona.
Mkubwa, ndio timu ya kwanza duniani. Ndio timu ya kwanza duniani kuchukua klabu bingwa kipa namba 3 after that.
Na Exactly.
Ndafutie timu hiyo, ndafutie timu hiyo kwa.
Exactly.
Ndafutie.
Exactly.
Watu wote hawaamini kipa namba 3. Wanaishi labda ni mdhaifu, hana uzoefu ya Simba.
Lakini kwa kiwango kama huko mnakwenda ugenini mtatoboa kweli?
Sisi mpaka sasa hivi ni dhambi kuwafunga bao moja kwa mechi ya leo. Simba yeye hajafurahi. Wewe lazima uulize hapa. Ilikuwa bao 4 au 5. Leo bao 4 au 5. Lakini nashangaa wenyewe Simba wenyewe tu leo. Simba wenyewe wameshangaa wenyewe. Lakini kwa jamaa weupe wana msuli unafunua.
Ngeka mchezo umeonaje siku ya leo? Mmepata ushindi wa goli 1-0.
Mechi ya leo ilikuwa ni nyepesi sana kwetu. Hawa ni wakubwa na sisi ni wakubwa. Lakini wenyewe washangaa why alichukua kiatu Sakho anaanzia benchi. Ameshangaa ujue. Mbona hachezi? Mbona angalia sababu kana ndio anaingia Sakho. Mbona kitu kumbe hatari. Kibu anachukua mpira mpaka mafuta. Kama anaenda ataki, kama anaenda ataki. Alafu tuanze.
Kibu, watu jukwani wanasema Kibu atusamee, Kibu atusamee, vipi?
Tumemzomea sana. Sasa alifanyia namna gani hapa? Dunia ni ya Mungu. Wewe kijana wewe, dunia sio yako hii. Dunia ni ya Mungu. Huyo Kibu Denis anawatia adabu watu na kuambia kila unayemwona usimdharau. Yeyote usimdharau.
Alimba Jose Mara. Usimudharau usimjua wewe Mama Monica, ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake ni vya kupisha, apite
Ndugu yangu
Pale kwa kiwango cha Simba mtatoboa mkienda huko ugenini?
anayejua Kibu Denis.
Wewe bwana mechi ya leo, wewe leo unaonaje mechi ya leo?
Hapa mpo nyumbani
Watu wameongea sana hapa kwamba kwa Simba hii, kwa kundi hili la makundi itakuwa ya mwisho. Kwa robo hii Simba ni 4-5. Leo itakuwaje?
mmeshinda moja. Mnaongoza, mmeshinda moja.
Hata useme hivyo, yaani unaambia watu Simba imempaka Mwarabu maji ya mvua, kumbe ni Mpemba.
Sasa
Sasa makeup imemsachi. Kumbe Mpemba. Tutakuua leo.
Waarabu hao ambao mmewafunga moja na wale Raja ambao pengine nyie mmeona hawa kweli sio kama Raja Casablanca.
Sisi wote tunawaheshimu, wote ni wakubwa, ila hawa ndio mabingwa watetezi.
Mabingwa.
Sawa, kwa sababu wataamua sasa wenyewe. Watuletee hawa wa Afrika au waende Ulaya sasa. Site waje hapa. Yule Haaland akutane na mtu anaitwa Onyango. Babu huyo. Yeye anapiga player anagonga.
Onyango watu wanapita Magwaya.
Anagonga tu hapo nenda huko nalizia kwenu.
Onyango anapita Magwaya.
Hatari ya mtu afai huyo. Huyo mtu afai.
Hamuna Magwaya pale.
Hamna Magwaya?
Hamuna Magwaya.
Hamna Magwaya.
Magwaya wako wale ya Jumapili iliyopita. Wale watu tuliweka.
Wale mbili bila.
Kule ndio panao Magwaya. Leo tumeshinda goli moja.
Sisi magwaya.
Leo ni Idi Mosi. Mnataka tushinde ngapi? Idi wa goli moja.
Pia tuna mpira mwingi mmewachezea, mvua imekuja na baraka kama zote. Tuambie maoni yako.
Kwanza nashukuru sana mwa alhamdulillah, nashukuru mchezo ndio umemalizika kwa goli moja tuliopata. Tumeweka heshima kwa nchi yetu ya Tanzania kwa kupata goli moja na mpira mwingi tumepiga. Umeona bwana, na mimi nilikwambia ni siku nyingi Wao wazuri na sisi wazuri.
Ila wengi wanasema goli moja halitoshi bwana mzee wangu.
Nasema hata kama ndio safari yetu ya hapa itakuwa ndio ya mwisho, maanake wale ukifika kwao na balaa kila aina. Umeona mashabiki wao 200 waliokuja, baada ya kuona tena umeelemewa mpaka kaamua kuwasha moto na nini. Mimi nasema tuombe Mungu, mpira kitu cha maajabu sana.
Nafasi ya robo fainali mkifikaga hapa ndo panakuwa pagumu kweli Simba kuvuka kwenda nusu fainali kwa watu mnaokutana nao, lakini pia namna ambavyo nyinyi mnajipanga. Unaweza kuwaambia nini viongozi?
Nasema sisi kutoka mwanzo watu walikuwa wanasema hata robo fainali hatufiki, lakini hivyo tumesuasua mpaka tumeingia robo fainali, na kama mwaka huu tumekosa kuingia nusu fainali, mwakani tutasajili wachezaji wazuri na vile vile tutaweza kufanya vizuri kwa mwakani vile vile.
Kesho wapinzani wenu wapo kule Nigeria, unaweza ukawaombea chochote kizuri?
Mimi siombei mabaya hata siku moja. Nafikiri interview zote nafanya ni waandishi habari. Mimi nawaombea mwa na wao kesho Mwenyezi Mungu awajalie washinde na kijapa washinde vile vile.
Baleke amekuja na kutibu sehemu kubwa ambayo ilikuwa ikiwaumiza wana Simba.
Baleki alipokuja watu wengi walijua kwamba sio mchezaji, lakini Mayele mwenyewe na yeye ni jamaa yake anatoka huko Kongo, anakuambia ni huyu mchezaji.
Alikwambia wewe Mayele?
Mayele mwenyewe anajua kwamba mchezaji alikuwa pamoja na Kongo huko. Umeona bwana? Mayele mzuri, Baleki mzuri.
Unaweza kumpa zawadi gani Baleke? Kwa sababu Mayele kipindi kile kwa unampaga zawadi Baleke.
Nasema sasa hivi kama atachukua kiatu Baleki, zawadi yake na nitamtayarishia.
Zawadi gani? Usipite mbuzi.
Asiwezi kusema siwaki, simpi mbuzi.
Sio mbuzi.
Mama nitampa zawadi ya maana haswa.
Haya mzee wangu.
Wameihofia timu ya Simba ni bora zaidi kwa leo. Kwa mimi leo nimeona Wydad sio timu ya kuogopa sana, ni timu ambayo ni ya kawaida kwa leo nilivyoona, na the tulivyocheza, hata sisi tumekosa magoli mengi sana, nafasi za wazi nyingi tumezikosa, tumekuwa na magoli matatu manne kama zile nafasi zingekonvertiwa kwa magoli, tungekuwa na magoli mengi na kazi yetu ingekuwa imeisha hapa. Kwa hiyo mimi sioni kama ni timu ya kutisha sana, lakini tunajua kwamba Waarabu wanaweza kuja hapa wakawachezea hivi, lakini wakiwa kwao wakabadilika wakawa bora zaidi. Kwa hiyo hicho kinawezekana na kinatokea kwenye mpira. Kwa hiyo na Wydad ukifuatilia historia yao, wamepiga sana mechi za nje, mechi za nje wamefungwa na mechi za nyumbani wanashinda. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Kwa hiyo sisi tuna advantage ya ushindi hapa na tunaenda second leg kwao. Kwa hiyo tunaamini kwamba chochote kinatokea, na kwenye mpira dakika 90 Simba inaenda nusu finali.
Performance.
Baba, niletee stick.